Tumekuja kwa sababu tumejua umuhimu wa ndugu zetu ambao ni watumishi wenzetu jeshi la polisi, kazi zao zilivyo. Tukaona ni muhimu kwamba tuandae vifaa ambavyo tumetengeneza wenyewe tupate kuwaletea, tupate kuwasaidia katika shughuli zao katika kipindi hiki kigumu cha huu ugonjwa.
Tumeleta vitu vya aina tatu tofauti. Kitu cha kwanza tumeleta sanitizer, hand sanitizer. Hand sanitizer ambazo tumeleta sisi zina utofauti kwamba kwanza kabisa tuna uhakika na zile composition zile components ziko ndani. Yanapo kusema kuna alcohol asilimia 75 ni asilimia 75 kweli. Sisi ni taasisi ya serikali na ni wataalamu na tumeweza wenyewe. Kwa hiyo tunaamini kabisa sanitizer zetu za kiwango cha juu na zitasaidia kwa uhakika kabisa katika kumkinga mtu ambaye atakuwa ameshika amegusa vile virusi. Lakini vile vile tumeleta barakoa kama hizi tulizozivaa sisi. Hizi tumezitengeneza wenyewe, zote zina layer tatu, barakoa zina layer tatu na barakoa zenyewe ni washable. Unaweza ukazifua, ukapiga pasi, ukatumia tena. Ukatumia masaa kama alivyoelekeza na wataalamu wa afya kwamba masaa 4 utumie, baada hapo unaweza ukafua, ukaipiga pasi, ukaitumia tena. Kwa hiyo itasaidia sana kwa matumizi ya mara kwa mara, una uhakika na kitu ambacho unakitumia. Lakini vile vile tumeleta mashine ya kunawia mkono, tunasema ni automatic hand wash. Inatumia sola. Yenyewe tumeifaa kidogo tofauti na zile ambazo tumezoea kuziona iwe kwenye mtandao au mtaani, ni kwamba mashine yenyewe inachanganya sabuni na maji kwa kile kiwango ambacho wataalamu wameshauri kwamba tunawe maji yanayotiririka ya sabuni kwa sekunde 20 mpaka 30.
Langu ni moja kubwa, ni shukrani kwa uongozi wa Chuo cha Ufundi Arusha, kwanza kwa kutujali. Ni kama alivyoelezea mkuu wa chuo kwamba sisi askari, sisi maafisa wa polisi na askari kwa ujumla tuna tatizo kubwa mno, kwa sababu tunashughulika na watu ambao hatuelewi wana maradhi gani, sio tu corona, hata maradhi mengine. Lakini kwa leo tunazungumzia corona. Mimi niwashukuru sana, pamoja na jitihada ambazo tunazifanya za kupata hivi vifaa, lakini wametuona na wakatuongezea, jambo ambalo ni faraja kwetu. Nitoe wito kwa wananchi kwamba kila mmoja ajitahidi kwa nafasi yake kuhakikisha kwamba anavaa barakoa, ananawa mikono, hata kama sio kwa mashine ya kisasa kama hii tuliyopatiwa na Chuo cha Ufundi. Tumeelekezwa kwamba tutumie maji yanayotiririka ili tuweze kuwa salama zaidi. Tutakuwa salama zaidi kama wananchi nao watajali na kutumia vifaa kwa ajili ya kujinusuru na hili gonjwa.